Mimi nimesumbuliwa na pingili za mgongo, shingo na nyonga kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka huu. Nimehangaika sana kwa waganga, nimepitia mitihani mingi.
Ndio.
Lakini mwezi wa 9 nikaamua kujiunganisha na madhabahu hii. Nikasema Mungu, nimeteseka, nimehangaika sana. Kila siku naenda kwenye mazoezi, nikirudi hali ndo inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo nikajiunganisha nikiwa niko nyumbani. Nikaanza kupokea, ni mwezi wa 9. Nikapokea nikiwa niko nyumbani, nikaja hapa tena nikapokea, nikawa naendelea kujiungamanisha nikiwa nyumbani, natumia vifaa, mafuta ya upako na maji ya upako. Namshukuru Mungu amenitendea, tatizo limeisha.
Ulikuwa unaumwa nini? Pingili?
Pingili za mgongo na za shingo na kiuno.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Siwezi kufanya kazi yoyote wala kulala. Nikilala mpaka nivae hii dude kama hili.
Tuonyeshe.
Nimetoa kule kwenye media, lipo mbalo la kulalia, hili ni la kuvaa kushindia.
Hilo? Hilo la kuvaa ukitembea?
Ila hapo la kuvaa la mgongo, mboni ila hapa. Alafu kuna jingine nilipewa kwa ajili ya kulalia, ila hapo.
Liko wapi?
Yaani picha ile pale.
Ulikuwa unavaa shingoni.
Usiku nikilala.
Ili ukilala lazima uvae.
Siwezi kulala bila kuvaa hilo.
Sasa nini kimetokea?
Nimepokea sasa hivi situmii tena. Na
Unalala vizuri?
Nalala vizuri, na nilikuwa siwezi kulala mpaka nimeze dawa za usingizi. Nisipomeza mimi silali.
Sasa hivi?
Sasa hivi ninalala, ninajigeuza ninavyotaka.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa. Pigieni Yesu makofi mazuri.